Lakini online imeanza kutulia. Zile unaona zile makelele zimekuwa zimepandishwa, zinashuka polepole polepole polepole. As the days goes, makelele inashuka polepole polepole. Eh? Mwanzo mwanzo we mwanzo mwanzo, yaani nilikuwa naenda kulala nasikia tu kwa kichwa ndi ndi, jameni. Lakini wakati huu, Today is day 3 kwa sababu tulikuwa na Alex, tukakuwa na Miriam, tumekuwa na Mark. Sijui leo ni Taikuni ama nani. Lakini as the days goes, makelele zinafanya nini? Zinapungua. That's the good thing, oh. That's the good thing. As the days goes, makelele za online zinapungua. Sasa unajua content inaisha. Content inaisha kabisa. Yaani content yao inaisha. Na reduce, na reduce, na reduce, na reduce. Yaani unajua watu wako na mauchungu walikuwa wanatuma pesa ili wapendwe mahali na wakupendwa. Walikuwa wanatuma pesa ili waonekane wazuri lakini ikafeili. That's why mnaona hii vita. Mnaona hii vita. Mtu alitaka ndoa ikavunjika. That's why mnaona hii vita. Mtu alitaka akue kwa studio ya Senior Dev by now, akue kwa True K Studios by now, lakini wakati alifutwa kazi na maisha ikamlemea, uadui wote na chuki zote ndiyo anakuja kuzileta wakati huu, kwa sababu he or she is desperate. Just imagine. Mimi shetani hawezi ni control hata siku moja. I can't allow Satan to control me. Hiyo naye siwezi. Siwezi. So mnaona hizi makelele watu wangu, Senior Dev TV na True K TV. Huko hatutoki. Hata ikuwe acting. Haja yetu tunajifunza kitu kwa maisha. Mimi haja yangu ni kujifunza kitu kwa maisha. Bundles ni zangu. Hakuna mtu anapigiwanga simu nime upload video unafaa ukuwe na watch. No. Hakuna mtu Pastor J ama Senior Dev ameshaenda kwa simu yake akamwekea pin ya M-Pesa ama ya bank akajitumia pesa. No. Ni wewe tu ulikuwa unatuma. And in fact, ulikuwa unajuanga Dev ni mtapeli, ulikuwa unajua Pastor J ni mtapeli. Still you go on and send the money to him. So mtapeli, wewe unajua mtu ni mtapeli na mnatumia pesa. So nyinyi wote ni watapeli. Nyinyi wote ni watapeli. Hakuna mtu mzuri hapo. Ikiwa unaweza jua na nini mtapeli, alafu pia unaenda kwa simu yako unaweka pin ya bank ama pin ya M-Pesa ama unaenda kwa ukuta trrrr, unampa cash. So na unajua this man ni con man. This man anatumia pesa yetu kutajirika. Si nyinyi wote ni matapeli jamani? Si nyinyi wote ni matapeli? Kuna tofauti yenu kweli? Tofauti yenu ni nini? Mtapeli kujua anapea mtapeli mwenzake pesa, kuna tofauti kweli? Hakuna tofauti, hakuna tofauti, hakuna tofauti hata kidogo. Sometimes wanasemanga tenda mema nenda zako, lakini YouTube mkitenda mema mnarudi kulipisha. Nilimfanyianga hii, nilimfanyianga hii, nikamfanyia hii, ndio kaenda na hii. Mnarudi kusaliti wema wenu. Hata mwezi barikiwa, hakuna siku mtabarikiwa. Mnasaliti tu. Na the moment hizo maroho zimekuingia my friend, hata kama ulikuwa tajiri, unashtukianga tu umeanza kuwa kama, yani unashtukianga tu sasa mambo inaanza kuwa ngumu. Kama ni pesa unaanza kutumia vibaya.
Unaanza kuuza vitu za nyumba. Unaanza wewe ndio huyo, asubuhi imefika, unaanza kusimama kwa barabara ukiangalia watu. Yaani maisha unaanza kuwa tu kama mtu mwenye hajielewi. That one was just by the way. Lakini back to Senior Dev Studios. Back to Senior Dev's Studios. Team Senior Dev. Hakuna siku mtaiona Gadaffi. Sasa tuko Gadaffi wangapi? Tuko kwa Gadaffi watatu. Yule mwenye alikuwa na macho ine anapumua kama chura. Huyu mwenye amekuwa na tumbo, mzee mzee tu na macho ine huyu. Na nani? Na Jerry mwenye amekuja revenge. So watu ambao mnasema they are acting. Sasa Jerry amekujia revenge ya nini? Na mlisema alikuwa na act. Sasa Jerry amekuja revenge ya nini? Si mnijibu, amekuja revenge ya nini? Ogopa wanadamu. Ukishawatendea mema wanakugeuka. Hiyo nayo tumezoea. So Gadaffi hamtaimuona. Leo tuko na Gadaffi wangapi? Watatu. Wanne anakuja. Kaeni mkijua Gadaffi wanne ako on the way coming. Gadaffi wanne ako on the way coming. Very soon mtamuona tena. Sitaona akimuita mkubwa Gadaffi, mkubwa Gadaffi. Just to confuse us. Hamtaijua Gadaffi ni nani. And Senior Dev, mimi ninakutetea. Lakini Bravo kila video ametumaga alikuwa anahitaji msaada wenu. Kila video Bravo anawatumia, mnatuuploadia, mnaweka, tuna watch, mnapata kaunga pale. Ni Bravo. Yaani Senior Dev, Bravo wakimfanyia kitu mbaya, Senior Dev tutakulaumu. Ai, mimi nitakulaumu Senior Dev. Lazima nikulaumu. Lazima nikulaumu. Si live ulikuja, tulikuwa tunachangia nani? Bravo. Anapewa chai yenye iko na sumu. Why? Na inafaa kuwa umemtumia hata pesa, hata kama ni shilingi 10,000, aingie kwa hoteli, alale mahali pazuri, akule vizuri, apate nguvu ya kupata magaidi. Apate nguvu ya kupata magaidi. Sasa amepewa sumu, labda hata hana 50 bob ya kununua maziwa. Labda ingefagia hiyo tumbo na arudi sawa. Aende kwa hoteli akule vizuri, apate nguvu. Senior Dev, kitu ikifanyikia Bravo na anaitisha msaada wenu kwa kila video. Mimi nitakulaumu wallahi, mimi nitakulaumu, sitaki. Yaani uombe sana kitu isifanyikie Bravo. Kwa sababu tulichanga live yenye ilikuwa, tulichanga ikafika 20,000. Na mkasema mnaenda Nakuru, mtoto wa shule sijui nini nini, mamake sijui na babake sijui ni accident ama nini nini, huyo mtoto anafaa aende shuleni. Hata kama mlimsaidia basi ilifaa mumsaidie na half of the money. Na hii 10K tumieni Bravo. Lakini Senior Dave, kama Bravo bado anatesekea msituni na hamuendi kumuona, wewe wacha tu. Wacha kitu mbaya mfanyikie. Na ameishi kulia msaada wenu. Wallahi. It happen tu amechukuliwa Senior Dave. Ndio utaanza vita fresh. Na haitawahi isha. Saa hii tungekuwa na Ibra. Mliambiwa mwende kwa mlima 4 hours muombe. Kuna Mungu atawatumia malaika awapeleke penye Ibrahim wako. Sijui mlienda kuomba ama mlidharau hamkuenda kuomba. Kwa sababu kama mngeenda kuomba, saa hii tungekuwa na Ibra. Hamukuenda, muliignore.
Now what do you want if you ignored? Bye bye. Yaani tuombe Mungu kitu isifanyikie Bravo. Tuombe Mungu magaidi wasishinde Bravo. Senior Dave. Unaona vita yenye tunapigwa, na usikuje kutukasirisha. Usikuje kutukasirisha kama fans. Look for Bravo. Hakikisha amekula ameshiba, apate nguvu. Hata labda mkienda ataomba akuwe mtume, alafu aonyeshe the way penye mnaweza pata kina Charles, nyinyi mmemwacha peke yake. Wacha kitu imefanyikie. Haya.